Hujambo, habari yako? Jina langu ni Samis Leni na hii ni chaneli yako pendwa Mwanga Angavu, na hii leo nimebahatika kutembea mashinani sehemu inayoitwa Takae. Nimeweza kukutana na mpishi bomba, mpishi ambaye hapa hausemi kitu maswala ya jikoni, maswala ya vyakula, maswala ya nyamnyam. Tunasema tukifika ni wakati wa njaa, wakati wa lunch, wakati wa supper, wakati wa breakfast, hapa hausemi chochote. Hivi leo tuko na yeye aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na maisha yake na taaluma yake kama mpishi bomba. Jina lako nani ndugu yangu?
Aha, kwa majina yangu naitwa Robert Amani, nashukuru Mungu kwa uzima. Hata sasa niko hapa kwa kuongea machache.
Safi sana. Basi Robert Amani ndiye chef wetu wa sasa, atatuelezea ni jinsi gani anavyoandaa vyakula vyake, lakini pia tuko specific, tutakuwa tunazingatia jinsi gani anavyoandaa pilau. So atatuelezea tu maandalizi machache vile anavyofanya pilau yake iweze kuwa bomba, na pia tutakuwa tumejifunza, tutajua vile tutakavyo pia apply hii mbinu ili pia sisi nasi tuweze kuenjoy pilau pale makwetu. Ni vipi unavyo andaa pilau ndugu yangu?
Okay, pilau liko na design mara mingi na kila mmoja yuko na experience yake. Kwangu mimi pilau yangu sipiki na tomato. Pilau yangu naeka mafuta vizuri, kitunguu yangu nakikata vizuri kwa upole, ustaarabu fulani huo, naeka vizuri, kinakuwa brown, naeka dawa ya pilau, dania na mambo mengine hapo ndani. Nikiweka niyo kala, pilau inakuwa vizuri kama dakika 15 hapo, kitu kinakuwa chocho.
Safi sana. Basi mpenzi mtazamaji, ndiye huyu jamaa ambaye alinishangaza. Sikuwa nimeshawahi kula pilau ya samaki, lakini nikaja nikamkuta siku fulani ameandaa pilau ya samaki. Labda tuambie yule pilau ya samaki anayeandaa vipi, kwa sababu unajua samaki yuko hali ya unasema yuko less less kidogo, si kama nyama ya ng'ombe ama nyama ya mbuzi. Sasa ukimchanganya kwa pilau ama kwa mchele ule huenda akavurujika. Lakini ni vipi unafaulu mpaka sasa inaitwa pilau ya samaki?
Okay, tunaingia upande wa samaki. Samaki wako namtayarisha vizuri, namsafisha, nammarinate vizuri, kama ka lemon pale nakamwaga mwaga pale, kapilipili kidogo, alafu namweka kwa fry, si fry eti deep fry mafuta mengi, kama vijiko 2 hapo unaweka kwa pan, unamweka kidogo hapo kama dakika 2, unamfinika, anakuwa vizuri, hakui na kuvurujika, anakuwa kidogo strong. Alafu baadaye unamkatakata pisi zako zenye unataka. After pilau yako iko karibu, una mix mambo zako, inakuwa vizuri.
Hivi majuzi nimesikia kwamba hata nimepigiwa simu tu ghafla nikaambiwa uko maeneo. Hivi majuzi nasikia kwamba ulikuwa umealikwa sehemu za Nairobi, kuna harusi fulani ambayo ulikuwa umeenda kuandaa vyakula vya reception pale maharusi waweze kula. Lakini pia nikiangalia historia ama nikisikiza feedback naambiwa kule mambo yalinoga kabisa. Ni kitu gani kiliendelea kule?
Okay, kwanza hapo walipoingia waliona jamaa, tuna jamaa mwenye tumbo, lakini mimi kwenye nivo Mungu tu, mwili mdogo, lakini experience Mungu amenijalia kibali tu, kitu kidogo nilifanya na kasikia furaha. Kwanza niliwatengenezea hapo samaki kamrineti vizuri hapo, mambo yakawa poa. Alafu hapo kuna hiyo issue majuisi hapo ya ukwaju, mambo ya kwani hapo, kajaribu kufanya mambo kidogo yakanoga na wakasikia furaha sana. Hata saa hii by the way nimepungua upepo hapa na papa, lakini baada ya kesho masaa huko line ya Marine Park Casuarina niko na wageni 30, nitafanya mpango mzuri, maana jana niliwapikia mambo tamu tamu na wakafurahia. Sasa hii niko na call hapa. Kwa hivyo usijali, ukitaka mpango tutaongea, tutakufanyia na utapata barabara ya utamu wa makulakula.
Safi sana. Basi mpenzi mtazamaji, hii ni chaneli yako pendwa Mwanga Angavu. Kama hujasubscribe basi fanya kitendo cha kiungwana uweze kusubscribe, share, like na ucomment. Huyu ndiye Bwana Makulakula, Bwana Mapishi, Bwana Mambo, kujaza tumbo yani kuhakikisha kwamba upande huo wa kula kila kitu kiko shwari kabisa. Na vipi kuhusu wali wa nazi? Maana nasikia pia kule wali wa nazi walionja. Unajua sasa mambo ya pwani haya na kule Nairobi sidhani kama kuna nazi vile, lakini bila shaka waliitisha wali wa nazi ama ilikuwaje kwaje?
Okay, Wali wa nazi walitisha upande wangu mimi, maji ya kuchemsha mchele huwa natumia ile nazi peke yake, siweki maji mengine. Yaani hiyo ni cream coconut. Unafanya mambo mazuri hapo, una boil mchele wako kabla hujaweka kwa ile maji ya nazi, unauosha, ama unaweza tumia example, unachemsha maji, unaweka mchele wako kidogo, unaloweka, after umeloweka hapo, ukiweka ndani dakika 10 mchele wako umekuwa vizuri, ile nazi inajileta vizuri kabla haujaweka mafuta yoyote na mchele wako unakuwa vizuri. Ama aina nyingine unaweza pika mchele wa maboga, kitunguu, makarot, pilipili boga, hapo unaweka na kitoko inakuwa vizuri, na ukitaka inukie vizuri hapo unaweka ka garlic pia hapo na dania, mchele wako unakuwa tamu kabisa.
We, alivyosema kagarlic na kadania, mate ameanza kunidondoka. Nahisi kama kwamba chakula iko mezani tayari ninakula, lakini bila shaka baadaye baadaye tutaweza kuzuru maeneo anayofanyia kazi, na bila shaka tutaweza wote kujionea na kuona kwamba ni kazi gani ambazo anazifanya zaidi. Lakini pia baada ya maongezi haya ataweza kuiacha nambari yake hapo, ili kwamba ukiwa na swali lolote kuhusiana na mapishi, ukiwa na sherehe yako, ukiwa na shughuli yako, ukihitaji mpishi bora, basi utakuwa unamfuatilia kupitia hiyo namba ambayo ataisema si kitambo. Alafu pia ukiwa na swali lolote, ingia hapo kwa comment section uweze kutoa maoni yako hapo. Ukiuliza swali lolote pale utakuwa unapata jawabu na utakuwa unasaidika. Labda pengine kwa faida ya watazamaji pale, ni chakula gani ambacho huwezi kupika
Aha, mimi
ambacho kimekutia challenge sana mpaka ukaamua acha niachane na hii, lakini naweza nikafanya hivi?
okay, with the way sija kufa moyo kusema kuna kakitu siwezi fanya. Kwa ufupi naweza nikafanya chenye kiko na gain experience. By the way, kama ni kitu nimeamua kukifanya, nikishika kile kitu naona kitu inajileta yenyewe. Kwa mfano naweza kuambia issue ya chapati. Chapati ni issue kitu rahisi sana. Na umetengeneza chapati yako, umeweka kwa kikarango kikawia, ikawia ile chapati kwa kikarango inaweza kuwa kama ngumu. Lakini kama umetengeneza chapati yako vizuri, acha nitakupa mfano mmoja. Mimi upande wangu wa chapati naweza sema acha nitengeneze na boil maji yangu moto kabisa, hata ukiweka kidole yako inakaa inachomeka. Ama nichemshe maziwa, yale maziwa umeyachemsha vizuri na dilute na kasukari kidogo na chumvi, alafu ukitaka unaweza ukaweka tu rosemary pale kidogo, ukapiga piga mpaka sionekane. Ukichanganya hivyo kidogo, ukikanda ile unga yako, ukipiga chapati yako inakuwa very very utamu kabisa ama soft.
So
Hata mtu anaweza kusema kwamba ni kitu gani imefanyika, lakini unakuwa na ubora vizuri sana wa chapati.
Itabidi mpenzi mtazamaji siku moja atupeleke mahali anafanyia kazi zake ili tuweze kujionea na kujihakikishia yale ambayo anayafanya. Lakini pia tutabidi tuweze kusonga mbele kwa swali japo litakuwa ni la mwisho, ili aweze kuipeana nambari yake ya simu. Ukiwa na swali lolote, ukiwa na shughuli yoyote, uko na sherehe ya birthday, uko na sherehe ya harusi, ungetaka kuandaliwa mlo, ungetaka kuandaliwa keki na vitamu vinono vinono tu, basi utakuwa unawasiliana na Robert Amani ambaye atakuja kuhakikisha kwamba shughuli yako inafana na inakuwa bomba kabisa. Labda pengine la mwisho ambalo unaweza ukaongea kwa watazamaji, alafu pia utakuwa unatupatia nambari yako ya simu.
Okay, mimi nashukuru kwa kunisikiliza, na ukitaka kufanya mapishi yako bora, kuwa mstaarabu kabla hujaingia jikoni. Usafi ni muhimu kwanza, unaoga nywele zako usiziachilie. Kama huna kofia unafunga kichwa yako kiremba ama kitambara, yani kidogo inakuwa vizuri. Mikono yako kama ni kucha unakata kucha. Before ufanye lolote uwe uko msafi. Na ukiingia kwa jiko hakikisha maybe umevaa covered. Hata ile kikarango yako mafuta ikiwa imechemka ikiteleza, unaweza kuwa safe kabla ufanyike kudhurika. Na lingine ni kwamba usiwe na hofu. Kwa mfano unaweza kuwa unapikia wageni kidogo, baada ya siku chache upate wageni wengi, ulose hope. No, ukigain experience kitu inakuwa vizuri zaidi. Okay, zaidi na mengi tutaongea vizuri, but chukua namba 0706 22 25 12. Wakati huu niko mjini Malindi Pwani, area ya Marine Park, huko ndiko na hali ya mapishi na wageni mpaka hiyo Christmas ama mpaka date 4. Ukinitaka tutashirikiana, tutashare ideas na tutakufanyia mambo Barabara. Na hiyo ikifika hiyo Januari nitakuwa katika jiji la Nairobi upande wa Karen ama hapo State House Neba na wakuu fulani, but tutaongea makuu zaidi na zaidi na mtapata kugain experience na mapishi yenu yatakuwa hodari hodari. Asanteni sana.
Safi sana. Basi kama ulivyosikia, hii likizo ya mwaka mpya na Krismasi yuko maeneo ya Malindi Marine Park. Kule sehemu za Malindi, wanaojua sehemu ya Malindi, kuna sehemu inaitwa Marine Park huko. Atakuwa anafanyia mambo huko wageni wasiopungua 30, kwa sababu sasa wamemwamini kwa hiyo kitengo anafanyia hapa, lakini pia inapojiri Januari basi atakuwa anarudi maeneo ya Karen pale jijini Nairobi pamoja na wakuu fulani pale akiwaandalia makulakula na mlo. Basi kama alivyoitaja nambari yake ya simu ndio hiyo hapo, utakuwa ukiwa na swali lolote unamuuliza na atakuwa anakupatia ushauri ama atakuwa anakusaidia. Basi sitakuwa na mengi, hii ni channel yako pendwa Mwanga Angavu. Tunaangazia mambo mengi tu ya kijamii, mambo mengi ya kutuelimisha na kutufundisha katika maisha yetu kama jamii. Nimekuwa wako Samis Leni, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante. Watu wanasema.
Kama ikalakalo kwa.